J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini Super Platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza.
Tiwa.
Muda si mrefu.
Na. Bwana, ladha kidogo.
Yaani utakwenda YouTube nini?
Ladha kidogo. Tunda Man. Sawa. Bwana, nimeona leo kuna shangwe kubwa hapa. Namna ambavyo umeona leo kuelekea Jumamosi, wana Simba wako tayari kwa kiwango gani ukiwaona leo?
Wana Simba hawajawahi kuniangusha. Hawajawahi kuniangusha. Hawajawahi kuniangusha. Wana Simba always wana vibe. Wana Simba always wana furaha kwa sababu timu yao ni timu kubwa, timu yao ina uhakika na mashindano ya kimataifa. So kuna timu zinasuasua, sijui zinafunga wapi. Kwa point kubwa Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo mashabiki kuenjoy ni muda wote wana enjoy tu mashabiki wa Simba.
Ndio. Na kizuri ni kwamba Jumamosi ni weekend. Na wewe umesema hautokaa VIP, utakaa kwenye vibe kule, si ndio?
Yeah. Yo, mimi nakaa kwenye Kigoma.
Kwa maana yake kwamba mashabiki hawa na wengineo wategemee kuimba na Tunda mwanzo mwenga.
Na mimi nakwambia hivi kwenye Kigoma kile mimi ndo nashika mic.
Wewe unashika mic.
Yaani mimi ndo magoma
Safi sana.
Huyu ndio Tunda Man.
yale Simba mimi ndo naongoza. Mimi sio mnafiki.
Na.
Na wewe umesema wewe haununuliki, huna bei.
Sinunuliki kwa sababu furaha ya Simba hainunuliki.
Alishafuatwa sana bilioni, anakuja bilioni 2.
Furaha ya Simba hainunuliki. Alafu mimi rafiki yangu Mo Dewji.
Tajiri namba moja Tanzania.
Alafu rafiki yangu utanunua kwa shida, utanunua kwa shilingi ngapi?
Tunda Man ashafuatwa bilioni 5 akakataa.
Mondo mwenye hela.
Kwa hiyo wale ambao wamehama kufuata na wenzao ulikuwa unamaanisha nini pale? Tosha njiani waandishi.
Kuna mtu anasema eti kwa sababu huyu kahama na mimi nahama. Wewe unahamaje timu kwa sababu mwanamume mwenzako? Haiwezekani bro, wana Simba bwana. Mimi nakwambia Simba Sports ndio klabu bora, ndio timu kubwa, ndio timu ambayo hata Waarabu wanaogopa watu.
Na.
Wanajua.
Raja Casablanca wameulizia jamani, hii pumzi ya moto maana yake nini? Wape salamu Raja Casablanca wa Morocco na wa Bongo.
Yaani Raja wamehamisha muda, wameweka saa 1. Hajakwepa kitu. Hajakwepa kitu. Yaani kipigo kiko pale pale. Sisi lazima tushinde mechi hii ili mechi tujue sisi tunafanya finali this time bro.
Nusu finali.
Ndio maana nakwambia hivi lazima tumfunge hapa. Na anakuja hapa nyumbani tunamfunga.
Analala.
Yoyote yule atakayekuja.
Na ukiangalia mziki wa klabu ya Simba, mchezo wa kwanza ugenini mlivyocheza, huu mchezo wa pili unaona hiyo ahadi ikitokea?
Mchezo wa kwanza tumekosa bahati tu. Tumekosa bahati. Tunajua mpira mchezo wa bahati sometimes.
Tulipata nafasi nyingi.
Tumekosa bahati, tumepata nafasi za kufunga nyingi.
Nyingi sana.
Kama kila bahati tungeitumia, sasa hivi tulikuwa tunaongoza sisi. Hatujalaumu kwa sababu mchezo wa makosa, lakini point kubwa tu wanakuja kwetu, tena inakuja timu kubwa.
Ndio.
Sisi tukimfunga leo, tukimfunga Raja sisi Jumamosi, yoyote anayekuja, yani akicheza na sisi anatuogopa.
Na.
Bwana, mama akasema milioni 5 goli moja, ananunua kila goli moja.
Na mimi naongeza milioni 1 kila goli.
Kwa kila goli la Simba milioni 6. Tundamani utapatikana? Safi sana. Milioni 1.
Mama anatoa milioni 5. Kila mama wakati anazitoa zile milioni 5.
Tunda Man.
Mimi naambia mama, ngoja nikuja kuongeza milioni 1 hiyo milioni 6 kila mchezaji.
Safi sana. Kwa zile goli 4 ambazo wanapigwa Raja, kuna milioni 4 yako inatoka milioni 4.
4 natoa. Hadi kila bila ubishi.
Kuna milioni 4. Tunda.
4 tu. Hata kwenye gari ninayo.
Hata una kwenye gari?
Nakwambia anga kuonyesha.
Bwana, wana Simba mnasemaje?
Nakwambiaje?
Ananunulika nunuliki.
Tundamani alunuliki.
Anunuliki.
Huyu ndio mtungaji wa nyimbo za Simba.
Unasemaje?
Tundamani alishaye kuletewa ofa ya bilioni 5.
Oya, anayekaa nyuma tunatamani awe na usalama basi jamani.
Tundamani alishayetewa ofa ya bilioni 5 wamnunue.
Oya.
Ndio msanii pekee alikataa bilioni 5 kununuliwa.
Bilioni 5 nunuliwa na nani?
Alikataa na upande wa pili Yanga waliweka mezani bilioni 5, amekataa Tundamani.
Nani? Wamnunue bilioni 5. Na amekataa Tundamani. Tundamani mwenyewe si huyu hapa babu.
Huyu hawezi kununulika Tundamani.
Nakwambiaje kwanza waombe radhi ya watu wa nyuma.
Niambie.
Umesema watu wanataka radhi. Mashabiki wa Simba sio wezi wa simu wala sio wezi wa hela.
Na.
Kuna mashabiki wa timu ni wezi.
Wapo hizo timu zipo.
Sana. Safi sana.
Mimi naona hata sikisiki. Hawa hawezi kuiba hela.
Na.
Wanachukua selfie hivyo.
Safi
Love kubwa.
Lakini nakwambia mashabiki, kuna mashabiki yao nikienda kwenye mechi zao kuangalia na nachukua track yenye zipu.
sana.
Watakupiga.
Muda wote.
Bwana wanangu, neno la mwisho kwa wana Simba, tuna tukuache uwahi kwenda kuzindua ngoma mpya leo.
Oya wana Simba, na promise kitu nikitoka hapa ndani ya dakika 10 mbele naachia ngoma mpya ya Simba, tutakuwa pamoja. Kitu kingine, tuje kwa wingi uwanjani kwa sababu sisi ni timu kubwa na timu yani nchi inatutegemea sisi. Kwa hiyo tuwai mapema saa 10 tu uwanja umejaa, mtu akija saa 11 asipate nafasi, hata Raja wao wasipate hata viti vya kukaa. Point kubwa wale jamaa washangae, tuwafunge goli 3 au 4. Mimi kila goli nanunua kwa milioni 1.
Asante Tunda Man.
Clean Shave ni wembe uliotengenezwa na madini Super Platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.